Samehe hata saba mara
70.
Kuna sababu ya kununa. Ukitaka kununa, rudi kwenye Mathayo sura 18 mstari wa 22 na 23. Ukitaka kununa, ndo dawa yake ndio hiyo hapo. Unarudi pale unasoma pale, alafu unaanza kucheka we mwenyewe. Haleluya.
Amen.
Somea hapo pastor.
Yesu akamwambia, sikuambia hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Ungeanzia mstari wa nyuma kidogo ili uone Petro anauliza kwamba Bwana, ndugu yangu akinikosa nimsamehe mara ngapi?
Kisha Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe?
Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi Nami nimsamehe?
Hata mara 7?
Hata mara 7?
Yesu akamwambia, sikwambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70.
Hata 7 mara 70.
Mfano wa mtumishi aliyesamehe. Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja.
Anatoa mfano wa ufalme kama ule wa mwana mpotevu. Yes.
Kwa sababu hii ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyetaka kufanya hesabu na watumwa wake. Alipoanza kuifanya, aliletewa mtu mmoja awiwaye talanta 10,000. Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake.
Alipokuwa anafanya hesabu za talanta alizogawiwa watumishi wake, watumwa wake, kukawa na mkorofi mmoja. Maana wakorofi hawakosi. Makorofi wako kila sehemu, mitaani hawakosi. Hata mtaa unakoishi wakorofi wapo. Haleluya.
Amen.
Wapo. Unaamka asubuhi, uchafu ameweka getini kwako. Haleluya. Kwa hiyo mtu mmoja huyo mkorofi anasema walipofanya hesabu hana. Akasema huyu jamaa atakia auzwe yeye na mke wake na watoto wake. Tuendelee.
Naye alipokosa cha kulipa, bwana wake akaamuru auzwe yeye na mkewe na watoto wake na vitu vyote alivyonavyo, ili ikalipwe ile deni. Basi yule mtumwa akaanguka akamsujudia akisema, Bwana, nivumilie nami nitakulipa yote pia. Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe lile deni.
Umeona? Kila Yesu alipotoa mfano huu wa ufalme kuhusiana na rehema, utaona kuna mtu anaomba rehema. Asikudanganye eti ukifanya tu imeisha. Kuna mtu anaomba rehema. Mwana mpotevu alirudi kusema, Baba, nimekosa mbele zako na mbele ya mbingu. Huyu naye anasema akaenda akamwangukia akamsujudia. Huyu mfalme anasema akamhurumia. Utaona pale, soma hilo neno pale, akamhurumia. Na yule baba wa mwana mpotevu naye alipomtazama kwa mbali akamhurumia.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Tunazungumza habari ya rehema, kwamba neema ni rehema.
Amen.
Alimtazama kwa mbali akamhurumia. Na huyu mfalme mali zake zimetapanywa, lakini yule bwana alipoenda mbele zake akasujudu, akafanyaje? Na huu ni mfano wa ufalme kweli kweli, kwa sababu hakuna mtu anaweza kusujudiwa zaidi ya Mungu. Soma vizuri pale.
Amen.
Hakuna mwanadamu anayekusujudiwa. Yesu alikuwa anazungumza habari za mbinguni. Ndio anasema ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mmoja mfalme akatoa talanta zake kwa watu. Aliporudi akataka kufanya hesabu, akatokea huyo mkorofi ambaye ametumia vibaya. Unasema huyo mtu akaenda mbele zake akamsujudia. Hebu soma, rudia pale. Kwanza anzia pale, akamhurumia, akamsujudia, afu akamhurumia. Rehema.
Basi yule mtumwa akaanguka, akamsujudia, akisema, Bwana, nivumilie, nami nitakulipa yote pia.
Akaanguka, akamsujudia, akisema, Bwana, nivumilie, nitakulipa yote pia.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe.
Bwana wa mtumwa yule akamhurumia, akamfungua, akamsamehe yote. Sikia, huyu mtu alikuwa anaomba apewe muda wa kulipa, lakini huyu bwana kwa sababu ni mfano wa ufalme, akamfungua, akamsamehe deni Ni mfano wa Yesu mwenyewe alipotupenda mno kupita kawaida, akasema nitashuka mimi.
Oh yes. Oh yes. yote. Oh yes. Oh yes.
Sababu huko mbinguni kabla Yesu kushuka, kumbe kulikuwa na discussion kubwa tu.
Nani ataenda? Nani ataenda? Akajitokeza mwenyewe akasema nitaenda mimi. Haleluya. Na alipokuja kule mateso yake ya msalabani mpaka kufa, anapokufa tu, anapotoka taro akasema ime.
Amen.
Ni mfano huo huo, anasema akamhurumia, akamsamehe deni yote, akamfungua, akamsamehe deni. Yesu ndicho alichokifanya alipoketi msalabani pale, anapotaka kufa akasema imekwisha.
Imekwisha.
Na alipokufa akazikwa, siku ya tatu akatoka, akawa amelipa deni yote.
Oh, yes.
Haudaiwi tena.
Amen.
Hakuna mtu anayekudai.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Imekwisha. Hakuna deni tena.
Amen.
Hakuna mzigo tena.
Amen.
Kipindi cha neema, kipindi cha rehema. Haleluya. Ni kipindi cha rehema. Kwa nakutangazia siku ya leo, Mungu aachilie rehema zake juu yako.
Oh yes. Amen.
Rehema zake ziwe nyingi.
Amen.
Neema zake ziwe nyingi.
Amen.
Katika jina la Yesu.
Amen.
Na habari njema ni hii. Habari njema ni hii. Rehema za Mungu katika majira haya hazina kikomo.
Amen.
Hazina kizuizi.
Amen.
Wakati wowote.
Amen.
Wakati wowote. Ndio maana Waebrania sura ya 4 mstari wa 16 anasema, na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri tupate rehema na neema kutusaidia wakati wa mahitaji. Tusogee kwa ujasiri wakati wowote. Wala uhitaji mbuzi. Uhitaji mbuzi. Ukisema tu mimi Bwana leo namgeukia Mungu, yani imeisha, umemaliza. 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 Yesu akatoa mfano wa ufalme akasema, mtu mmoja tajiri mkulima alikuwa na shamba lake. Akapita asubuhi akakuta watu hawana kazi, akawaingiza shambani. Akapita tena mchana akakuta wasio na kazi, akaingiza shambani. Akakuta tena jioni, masaa jioni kabisa, wengine hawana kazi, akaingiza shambani kwa ujira ule ule. Ujira ule. Ilipofika wakati ya kulipa, wale walioanza tangu asubuhi wakaanza kulalamika, Bwana, imekuwaje hao wameanza saa hizi tu umewalipa sawa na sisi? Akamwambia, sikia ndugu yangu, sisi tulikubaliana. Mimi nakulipa tulichokubaliana, kwani ni makubaliano. Hakuna deni, hauna deni. Kwenye ufalme ukishaingia uko sawa na aliyeanza mwaka juzi. Uko sawa kabisa. Yaani ukiokoka leo na yule, yaani uko sawa kabisa na mimi. Uko sawa. Haleluya. Uko sawa. Unaweza kuokoka leo afu kesho ukawa mchungaji. Haina shida. Ni spidi yako tu. Haleluya. Kwenye ufalme hakuna kuchelewa, hakuna kuwahi. Yaani yule ameokoka toka mwaka juzi. Yaani huyo kaokoka tu jana kweli. Jana tu. Jana tu. Kaokoka jana. Kaokoka jana amenunua gari. Haleluya. Yesu anasema hivi. Mali hizi ziko hapa na wewe, mbona hujanunua gari? Wewe upo muda mrefu, kwa nini? Mbona mali hizi zote zipo hapa?
Amen.
Huyu ameingia leo amepewa gari kwa sababu wewe upo hapa hujaomba, hujafanya hatua za kuchukua gari kwa sababu zipo. Bwana awapo mtoto ingawa Bwana wa vyote. Haleluya.
Amen.
Mwana awapo mtoto.
Oh yes.
Ingawa Bwana wa vyote, mali zake huwekwa chini ya mawakili mpaka atakapokuwa mtu mzima. Kwa hiyo kuna mazingira unaweza ukatengeneza wewe ukawa kwa Kristo alafu ukawa mtoto maisha yako yote, yani wewe ni mtoto uko kwa Kristo lakini wewe ni mtoto. Ndio maana huwezi kumiliki sababu hutaki kukua. Nikwambia njoo utumike, unaona ni gharama, unaona mzigo.